Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah, halilu halilu.
Kristo wanaposema haleluya haleluya, eti wamesema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Soma vizuri,
Maana yake yeye peke yake ndo anajiona na ufahamu sahihi.
na kuzungumza maneno juu ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo hamyajui.
Huyu ni ujbun, ni aina ya kutengeneza ujbu, kujiona yeye ni bora zaidi.
semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Akishindwa kuyatoa katika vyanzo hivi, maana yake amezungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu.
Sasa akitokea mtu leo akakwambia mwenene luku, maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe ukasimamisha mishipa ya shingo, unasema hakuna hiyo katika aya wala hadithi.
Sikia Wakristo wanasema haleluya, maana yake wanamtukuza Mungu, ndio maana yake la ilaha. Usipate tabu, soma vizuri tu.
Yani bila shaka kwa mtu yote anayejielewa anabaki kucheka tu,
Ndani yake mtu akizungumza kitu kinachomhusu Allah na dini ya Allah pasi na elimu, kuna mafsadi yatajitokeza.
hata kama unamchukia mtu bana, sio hivyo, sio hivyo bana, sio hivyo.
Sio kuchukia hivyo.
Hapana, hapana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Shekhe Yusufu Diwani TV Online, kama kawaida yetu kukuletea mambo mazuri, mambo ambayo ya kiilmu yanayokwenda sambamba katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake. Kama kawaida yetu hapa Shekhe Yusufu Diwani TV Online tunakuwa naye studioni kwenyewe Gogol Bahari mwenyewe Shekhe Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali katika harakati za kutuletea mambo ya kiilmu ya kadha wa kadha, ili lengo na madhumuni tuweze kupata faida kubwa katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake. Kabla hatujaendelea, kwanza tumwamkie shekhe kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Shekhe Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka umzima wa afya shekhe.
Wallahi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu al-Imamu Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin awfa min al-afiyah fakullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi 'ishatin radiyah.
Ya Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Na maneno makubwa ya Shekhe Yusuf Diwani.
Sahih kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusufu Diwani TV Online, hayo ndio maneno mazuri, tunasema maneno mujarabu, juriba wasaha mirara, kutoka kwake Daktari Al-Alama Shekhe Yusufu wa Diwani. Shekhe Yusufu Diwani, leo mimi kama kawaida yangu ya kudadavua mambo na kuchimbua chimbua mambo katika harakati zangu za kuangalia mambo makubwa hapa na kule katika juhudi za kupeleka mbele Uislamu, hususan kupitia chaneli yetu bora kabisa hii ya Shekhe Yusufu Diwani TV Online.
Naam.
Leo Shekhe Yusufu Diwani tutakwenda kidogo kama kawaida, na siku zote ukinisikia nakwambia tunatoka nje kidogo, maana yake kuna jambo maalum, na jambo hili ni jambo zito ambalo kiukweli nimeweza kufuatilia hili jambo kwa muda mrefu sana, na hili jambo kuna mtu mmoja hivi, kijana mmoja ni miongoni katika vijana wa Kiwahabi, vijana ambao wa Kiwahabi mara nyingi sikuwahi kumuona katika mambo tofauti na mambo ya kuradiradi mashehe.
Sahih.
Yani kwamba toka nimeanza kumfahamu mimi namuona ni mtu wa kuradiradi mashehe.
Wakuradi.
Alishawahi kumradi Shekhe Awesi, alishawahi kumradi Shekhe Othman Maalim, alishawahi kumradi Shekhe Izuddini, ameshawahi kumradi Shekhe Muhammad Idi, Abu Idi Muhammad Idi. Sasa huyu ndio mambo ambayo yeye ndio sijui ana kitu gani huyu mtu. Sasa juzi hapa tena ametokea huyu na kumradi shekhe wetu wa mkoa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, eti kwa ile kauli ambayo Shekhe Alhadi alialikwa kwenye debate ya mahojiano, hoja baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya kanisa.
Musa Salum. Waislamu na Wakristo.
Shekhe Alhadi alialikwa miongoni katika waalikwa wakubwa, na yeye alipata fursa Sheikh Alhadi ya kutoa neno moja na kufungua ile debate pale iendelee katika njia ya salama na amani.
Na amani.
Sheikh Alhadi miongoni katika maneno alitoa nasaha kuwaambia Wakristo na wale Waislamu ambao wamejumuika pale kwamba jamani, msiliogope hili neno. Neno gani? Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Msiliogope hili neno, kwani hili neno kazi yake ni sawa kuwaambiwa watu jamani, semeni jamani, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Akasema pale halilu halilu halilu.
Halilu.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa maana halilu, halilu, la ilaha illa Allah.
Sasa hili neno huyu kijana wa Kiwahabi yeye kwa kuwa ndio kazi yake ya kuwaradi wa maulama, kuwaradi mashehe katika harakati zao za kijazba. Mimi nikamwona kama ni mtu ambaye amekatika kichwa, amekurupuka, kwa sababu akazungumza katika maneno yake akasema kwamba hii ni radi. Tena radi hii ni ya kiilmu. Ndani ya radi hiyo ya kiilmu akaweka maneno kwamba yeye amekuja na wenzake kubatilisha maneno haya.
Hii ni raddi ya kielimu dhidi ya maneno aliyoyazungumza Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa leo Sheikh Yusuf wa Diwani nataka twende ukamweleze mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji anayekuangalia na kukufuatilia darasa zako, na yeye huyu kijana juu ya neno hili haleluya. Sasa mbaya zaidi yeye amesema kielimu, lakini mimi sikuona elimu yenyewe hapa. Bali nimeona jazba tu kama mtu amekatika kichwa akayazungumza maneno yake, sikuona hiyo elimu kubwa. Sasa nataka wewe Sheikh Yusuf Diwani kupitia neno hili haleluya, haleluya, halilu halilu halilu, kupita kwa maneno ambayo Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi ameyazungumza kwa nafasi kubwa kabisa. Nataka sasa utupe elimu Sheikh Yusuf wa Diwani. Yeye amezungumza kikawaida kawaida sana. Tunasema kikawaida sana. Sasa mimi nataka kielimu Sheikh Yusuf Diwani, ili tumjuze mpenzi anayefuatilia vipindi hivi kujua kwamba neno haleluya, wewe unasemaje Sheikh Yusuf Diwani?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
sallallahu alaihi wasallam,
Naam, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam.
Ni kweli kabisa, na mimi klipu hii nimeiona kutoka kwa ndugu yetu huyu ambaye anaitwa Sheikh Muhammad Nasoro Bachu.
Allahu Akbar.
Na kwa kweli aliongea na akasema hii ni raddi ya kiilmu. Lakini mimi nimeifuatilia mwanzo mwisho hiyo ilmu ambayo ilotarajiwa kwamba itakuwemo mule, mimi sikuiona.
Allahu Akbar.
Bali nimeona ni raddi ambayo imekuja kutokana na yeye alivyofahamu. Basi hicho ndo kitu ambacho nilichokiona mimi, lakini ilmu kwa maana ya ilmu sikuiona. Kwa hiyo hata sisi tunapotaka kulirekebisha hili jambo tunakwenda nalo kutokana na kiwango tulichokiona. Hatuna haja ya kuweka sio ilmu sio maarifa sio nini, hakuna haja kubwa, kwa sababu hapahitajiki kufanyika kwa hilo kwa sasa. Labda akirudi sasa ndio hapo na sisi tutarudi katika kivingine tena.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu, hapa mimi nataka nijaribu kuelezea umma katika hali ya aina moja au nyingine juu ya neno hili. Na bahati nzuri yeye akasema yoyote atakayetaka kuja kulitetea neno hili, milango ipo wazi.
Anayetaka kuyatetea kwamba ni maneno ya sawa, albabu maftuh, mlango uko wazi. Kikubwa ni kwamba ayatetee kielimu, ayatoe kwenye vitabu kama ambavyo sisi tunabatilisha kielimu, tunabatilisha kwa kupitia vitabu.
Lakini cha msingi tunachotaka aje alitetee neno hili kwa Kwa vitabu, kwa maana tutolee katika vitabu ili neno. Ingawa yeye mwenyewe wakati anapolikataa lile neno kwa maana aliyoisema shekhe, hakutueleza kwamba kitabu fulani kinalikataa hili neno, kwamba haleluya kitabu fulani kimesema lipo kadha, hakutuambia hivyo. Na ndio maana nasema hii ni radi ambayo sio ya kiilmu kama alivyosema yeye, ni ya kiilmu, bali nimeona kuna dhana dhana nyingi na ujbun, yani ile kujiona kwamba yeye ni mtu mwenye ilmu kubwa mwingine sasa hii ni hatari, kwa sababu ukiona mtu anaradi mashekhe, kwa maana kamradi Sheikh Izzuddin, kamradi Sheikh Mubarak Awes, kamradi Sheikh Uthman Maalim, kamradi Sheikh Abu Eid Muhammad Idi, katika rududi zake hizi alizozifanya yeye amezifanya katika mazingira kama haya kwa uelewa wake na ufahamu wake.
Uthman Maalim, Abu Aidi, Wake.
Maana yake yeye peke yake ndo anajiona na ufahamu sahihi, kwamba hawa mashekhe wote ufahamu wao uwe khatia, una makosa, yeye ndo katika ufahamu sahihi. Huyu ni ujbun, ni aina ya kutengeneza ujbu, kujiona yeye ni bora zaidi, lakini hakuna kitu cha namna hiyo katika dini. Jambo la kwanza ambalo mimi nataka nianze kueleza kwa uchache sana katika suala ya neno hili, yeye alisema shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum amechezea nguzo muhimu sana ya Kiislamu,
Sababu yamefungamana na nguzo kubwa katika nguzo za Kiislamu, nguzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa apigane na watu. Anasema katika riwaya Imam Ahmad, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
nayo ni nguzo ya shahada, nguzo ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameambiwa, hasa katika riwaya ya Imamu Ahmad.
Sallallahu alaihi
Imamu Ahmad anasema katika riwaya yake kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yushhidu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa anna Muhammadan Rasulullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila nnasa. Yeye akatafsiri akasema, nimeamrishwa nipigane na watu, nipambane na watu, hata yushhidu, mpaka washuhudilie, an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Allah.
Mimi nimeamrishwa niwapige watu, nipigane vita na watu mpaka washuhudie kwamba la ilaha illa Allah.
Mtume ameamrishwa katika suala hili. Asa mimi nilidhani katika hadithi hii ataanza kupita katika zile njia na milango ya kiilmu ili nione kweli hii ni radi ya kiilmu, lakini kumbe amefasiri matni, akatafsiri tu kwa Kiswahili basi mambo yakawa yanakwisha.
Kielimu.
Maana yake kama kuna radi za namna hii turadiane tu, lakini kusema kuna radi za kiilmu hapa hata sioni.
Elimu hamna hapa.
Mimi naona kama kuradiana, imradi tumeradiana, turadiane tu.
Na mimi hapo Sheikh Yusuf Diwani nilichokuwa natarajia hiyo radi aliyosema ya kielimu, basi hii hadithi nilikuwa nasikiliza hilo neno la haleluya
Naam. Kwamba itatoka kwenye hadithi hii.
litatoka kwenye hadithi hii au kwenye hadithi yoyote itakayokuja baada ya hiyo aliyoitoa, lakini sijaona hilo neno haleluya kwamba yeye amelithibitisha kuwa silo kwa mujibu huu.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza hapa kuna umirtu ni fi'l mabni lil majhul, an uqatila, uqatila ni fi'lu yani mazid bi harfin, yani kitendo kilichozidi harfu moja, wa hiya alifu lil musharaka baina ithnain, yani alifu ambayo inaonyesha ushirika baina ya watu wawili katika hali za namna hii.
Sasa Ni herufi moja.
Sasa hapa kuna vitu vya msingi sana katika hadithi hii. Tena ikaja hata yushhidu, sio hata yaqulu, hapa paeleweke, hata yushhidu. Sasa hapa mimi naacha pending kwa sababu najua sasa tutakuja kumpiga nyoka kichwani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu sana jamani kuwa makini katika aya, kuwa makini katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, Mimi nataka niende katika maneno ya ndugu yangu Sheikh Muhammad Bacho, namna alivyoyaeleza, na kadhalika nije nimtolee ushahidi wa neno haleluya kwa tafsiri aliyoisema Sheikh wa mkoa. Wala halina shida, halina shaka, wala halina mushkil. Na hata Muislamu yeyote akituliza akili ataona kumbe hivi ndivyo ilivyo. Basi hakuna tabu wala hakuna shida katika mazingira kama haya.
Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah. Halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Sheikh Bacho katika kitu alichokisema akasema ya kwamba, akanukuu maneno ya Ibnul Qayyim, akasema
Anasema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahaba hum ulul irfani.
alilmu, kwa maana ilmu, qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahaba. Ilmu ni maneno yale tunasema amesema Mwenyezi Mungu, hiyo ndio ilmu. Amesema mtume wake, hiyo ndio ilmu. Na wamesema sahaba. Maana yake tukisema qala Allahu maana yake fil kitab. Tukisema qala rasul maana yake fi sunna. Tukasema qala sahaba maana yake fil athar. Hii ndio ilmu kwa mujibu alivyosema Ibnul Qayyim katika mazingira kama haya. Cha ajabu sasa, ndugu yangu huyu Sheikh Bacho, kitu ambacho kilichoshangaza, katoa kanuni hii aliyosema Ibnul Qayyim, alafu baadaye anatuletea ufahamu wake kutufanyia kuwa ndio ilmu yenyewe. Hapo ndo panapochekesha sasa
Hapo ndo kwenye vituko vinapoanzia.
vinapoanzia katika mazingira kama haya.
Qala Allah, amesema Allah katika Qur'ani. Wa qala rasuluhu, amesema mtume wake katika hadithi. Wa qala sahaba, na wamesema masahaba katika athar za kufasiri sunna na Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu vitatu hivi ndiyo elimu. Kwa hivyo ni wajibu kwa aliyezungumza maneno haya atutolee maneno haya kielimu, ili yatulize nafsi za watu kwamba haleluya ndiyo maana yake la ilaha illa Allah.
Lakini yote haya yalikuwa ni mazungumzo ya awali. Haleluya
Ndio ilikuwa topic yenyewe.
tunaipata wapi? Au je, tafsiri ya haleluya kuwa ni la ilaha illa Allah, halilu halilu, tunaipata wapi? Ndugu zangu, katika jambo la kwanza miongoni mwa mambo ya msingi kabisa, kama jinsi ambavyo alivyosema yeye kwamba ilmu ni qala Allahu au qala rasul au qala sahaba, ndiyo ilmu inapatikana katika sehemu hizo tatu. Sasa mimi naanza na qala Allah. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Rum aya 22.
Naam.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Naomba nisikize vizuri hapa al-akh Sheikh Yusuf na Makati.
Naam.
Allah anasema na katika ishara na dalili za kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, khalqu samawati wal ard, ni ule uumbaji wa mbingu na ardhi. Yani ukitazama tu ardhi namna ilivyoumbwa na mbingu, unajua ukubwa na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtilafu alsinatikum, na kuzitofautisha lugha zenu. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia lugha kuwa tofauti, huyu anaongea Kindengereko, yule anaongea Kifaransa, mwingine anaongea Kiibrania, mwingine anaongea Kisarayani, kila mmoja kwa lugha anayozungumza ni dalili na ishara tosha kabisa ya kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana al-akh Sheikh Yusuf na Makate, mimi miongoni mwa siku ambazo nilizowahi kutembelea katika nchi ya Mozambiki, na mkalimani ambaye alikuwa na kalimani nilipokuwa nikizungumza katika mihadhara mbalimbali, alikuwa na kalimani kwa lugha
Naam. Ya Kimakua.
ya Kimakua. Lakini katika lugha nilipokuwa nikisema qala Allahu Ta'ala, alikuwa anatafsiri yule bwana anasema mwenene luku ila re ya karawila, anazungumza anakwenda katika lugha kama hii.
Naam.
Sasa akitokea mtu leo akakwambia mwenene luku, maana yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wewe ukasimamisha mishipa ya shingo unasema hakuna hiyo katika aya wala hadithi.
Yani bila shaka kwa mtu yote anayejielewa anabaki kucheka tu.
Kabisa.
Na ndio maana nikasema hapa hakuna radi ya kiilmu, tu radiane radiane tu. Kwa radi ya kiilmu hapa hakuna, kwa sababu hii ni tofauti ya lugha.
Kweli.
Allah anasema kumjua yeye ni katika tofauti ya lugha zenu, wa alwanikum, na hata rangi zenu. Inna fi dhalika, na Allah anasema hakika katika yote hayo, la ayatin lilalimin, ni ishara kwa wajuzi. Hii ni khas kwa wajuzi tu, ishara kwa watu wenye ilmu. Lilalimin, sio lilalamin. Lilalimin ni ishara kwa watu wenye ilmu.
Elimu.
Ukiwa na ilmu wala upati tabu na vitu vya namna hii. Ndio maana mimi narudia tena maneno nasema hapa hakuna radi ya kiilmu jamani. Tunafanya radi tu basi, ili mradi we radi basi katika mazingira kama, kwa sababu ilmu yenyewe haijatolewa.
Turadiane tu.
Sasa kikubwa zaidi huyu bwana akaenda katika dhana. Dhana alokwenda nayo anasema shekhe amesema kitu asichokijua, kwa maana amesema vitu ambavyo hana ilmu navyo.
Hana elimu navyo.
Ndani yake mtu akizungumza kitu kinachomhusu Allah na dini ya Allah pasi na elimu, kuna mafsadi yatajitokeza.
Lakini mimi namwambia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kitu ana ilmu nacho kwa 100.100%.
Allahu Akbar.
Ndio nakwambia kwa hali ifuatayo.
Na kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani, yani kiufupi Sheikh wa mkoa pale ndani ya kanisa amempwekesha Allah tabaraka wa taala, tena kwa nguvu kubwa na kwa kasi kubwa, tena bila ya uoga wala kupepesa macho.
Naam, tayib. Mwenyezi Mungu wala wasiwasi, sahihi kabisa. Sasa hili neno halilu, kwa maana haleluya, semeni la ilaha illa Allah, tunalitoa wapi? Kwanza tumeona kuna ikhtilafu al-alsina, kwa maana ikhtilafu al-alsina, tofauti ya lugha. Kwa hiyo huyu akiwa na lugha fulani na yule na lugha nyingine, hakuna mashaka maadamu maana ni ile ile moja katika mazingira kama haya. Sasa hili neno haleluya lilikuwaje? Ndugu zangu, hapa naomba tufahamiane kitu kimoja. Manabii wote waliopita kabla ya Mtume Muhammadin walitumwa na Allah kwa kalima moja tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalima yenyewe ni la ilaha illa Allah. Lakini hiyo la ilaha illa Allah walikuwa wakitamka kwa lugha zao, kwa sababu ukisema la ilaha illa Allah ni lugha ya Kiarabu, na ukisema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ni lugha ya Kiswahili. Ukisema haleluya ni lugha ya Kiibrania ambayo ina maana kuu mbili, nitakuja kuifasiri, ambayo maana ya kwanza tutaiona na maana ya pili pia tutakuja kuiona kwa mujibu wa taaluma na tofauti ya lugha zetu. Kwa hiyo aya inatuambia tofauti ya lugha zipo, wala hazina shida wala mushkil. Tunachoangalia maana ya lugha husika inagonga katika sehemu gani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hili neno lilitumiwa na Nabii Isa alayhi salatu wasalam miaka mingi sana. Baadaye, baada ya miaka 14 Nabii Isa alayhi salatu wasalam kupaa mbinguni sasa, ndipo akatokea mtu mmoja anaitwa Paulo, akabadilisha matumizi halisi ya neno lile. Badala ya kuwa la ilaha illa Allah alivyoacha Nabii Isa, yeye akabadilisha matumizi ya neno hili yakaanza kutumika katika matumizi mengine, wakaacha yale matumizi ya asli ambayo ni la ilaha illa Allah. Tutakuja kuona, nitakuja katika athari hizo ili watu waje waone biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sio hilo tu, mambo mengi sana walibadilisha, kwa sababu mpaka Nabii Isa alayhi salatu wasalam anaondoka hakuna kitu kinachoitwa Ukristo. Baadaye ndo akaja Paulo akatengeneza kitu kinachoitwa Ukristo. Nabii Isa alikuwa anafundisha misikitini, Nabii Isa alikuwa anasujudu kama tunavyosujudu sisi, aliacha mifumo ya ibada hii, lakini baadaye wakaja watu wakabadilisha. Na ndio maana tunapata muda sisi kukaa katika debate, katika mijadala mbalimbali, ili kuwaelekeza watu kwamba yale matumizi ya asili ndio warejee huko. Wakirejea huko katika yale matumizi ya asili, basi wao watakuwa Waislamu. Ndio maana yake katika hali namna hiyo.
Watabaini ukweli.
Sahihi kabisa katika mazingira kama hayo. Sasa nini haleluya?
Maana yake ni nini? Sikiliza sasa haya maneno, na alafu baadaye nitakuwa nimetanguliza kwa beskeli ya miti, alafu nasubiria baadaye nije nijishindilie msumari wa kichwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunaposema haleluya ni nini? Ibaratun ibraniya muallafatun min kalimataini fi lughati alibraniya.
Tayyib.
Tunasema unaposema haleluya ni ibara iliyoambatana na maneno mawili, tena maneno hayo katika lugha ya Kiibrani. Alula, neno la kwanza katika hayo maneno ya tafsiri ya neno haleluya bilibraniya kwa lugha ya Kiarabu, maana yake ni nini? Sabihu arrab, msabihini Mola, msabihini Mwenyezi Mungu, msabihini Muumba katika hali za namna hiyo. Sabihu arrab, hii ni maana ya kwanza katika maana ya neno haleluya bilughati librania, kwa lugha ya Kiibrani. Lakini kadhalika vile vile maana ya pili ya neno haleluya bilughati librani, maana yake la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ndiyo matumizi halisi ya maneno haya min azal, toka huko mwanzo ni katika hali za namna hii. Sasa shekhe aliposimama akasema, jamani, someni vizuri. Shekhe alikuwa na maarifa pale. Someni vizuri, maana yake pale sahihi sahihi vizuri, haya sahihi.
Maanake elimu anayo na ye ameshasoma, ndio maana anasomeni vizuri mtayabaini haya.
Na hasa ukiyatazama haya maneno yametufanya tumechukua watu watatu pale wameingia katika dini ya Kiislamu.
Pale pale.
Maneno ya shekhe wa mkoa haya yamefanya tumechukua watu watatu wameingia katika dini ya Kiislamu, kwa sababu alipoambia someni vizuri, maana yake akikusudia kwamba mkisoma vizuri mkabaini, basi haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah, njooni katika Uislamu,
Allahu Akbar.
Soma vizuri.
ndio maana yake. Yani maneno ya kibalagha jamani. Shekhe ni msomi, anajua balagha huyu. Kwa hiyo katika majambo kama haya akawa amelisema neno katika mazingira kama haya. Kwa hiyo unaposema haleluya kwa mujibu wa lugha ya Kiibrani ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika dalili za kumjua yeye ni kutofautisha lugha zetu na rangi zetu. Maana yake hii ni tofauti ya lugha tu. Kwa hiyo isikupe tabu sana Sheikh Nasor, Sheikh Muhammad Bacho, usipate tabu sana na lugha hii. Hii ni lugha ya Kiibrani, maana yake ni la ilaha illa Allah, au unaweza kusema sabihu rabb, msabihini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna matatizo wala hakuna mashaka kwa lugha hiyo. Alhamdulillah, tuna watu ambao tumewapata wameingia katika dini ya Kiislamu, na wala unaposema kwamba watu wanabeza wanafanya istizai, sio kweli, sio kweli kabisa,
Eti anatumia neno kwamba ili wachekeshe watu, wawafurahishe watu.
sio kweli kabisa. Ili iwe nini sasa? Ili iwe nini? Wewe kuona kazi iliyofanyika mimi Sheikh Yusuf na Makate katika debate mimi nilikuwepo.
Naam mwalimu.
Kwa hiyo hata Sheikh Muhammad Bacho huyu anasema vitu ambavyo yeye havifahamu, hajui pale palijiri nini, palitokea nini. Hiyo ndio shughuli yenyewe iko hapo. Kwa hiyo cha msingi, na hii ndio tatizo shekhe, mara nyingi sana mashekhe wengi sana hasa wa Kiwahabi huwa wana tabia hiyo ya kukurupuka sana katika majambo. Mtu anakurupuka katika mambo hayafanyii tafiti. Na mimi nasema tu wazi wazi, mimi nasema wazi wazi, in udta udna, ukirudi nasi tutarudi vizuri tu. Sasa hapo ndo tunarudi katika hali iliyokuwa bora kabisa, kwa sababu hii mimi sijaona kama kuna haja hata ya kutia ilmu, sioni, kwa sababu naona aya nyingi zilizosomwa zinakwenda kuonyesha kwamba shekhe kasema asichokuwa na ilmu nacho. Wewe vipi? Labda mimi niseme kitu kimoja, nimalize na maneno ya bwana mkubwa. Maneno ya bwana mkubwa mmoja ambaye anasema anaitwa Abul Atahia. Na hata ukienda kwa bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i utayakuta maneno haya. Bwana mkubwa huyu
Naam.
anasema al-ilmu bahrun la nafadha limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laysa aiban qawluha al-aibu an yufta bighairi sawabi. Huyu bana anasema idha suilta bima jahilta, anasema utapoulizwa katika kitu ambacho wewe ukijui, fala takun mutahadhiqan mutasari'an bijawab, usiwe mtu mwepesi wa haraka haraka kutoa majibu. Kwa nini?
Alilmu bahrun, ilmu ilivyo ni kama unavyoiona bahari, la nafadha limaihi, hakuna yoyote ambaye anaweza kumaliza maji ya bahari. Akikwambia mimi mtu nina ilmu, hakuna yoyote anaweza kunitolea radi hapo, huyo mnafiki tena muongo, kwa sababu hakuna ilmu tunazidiana, na ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usifunge milango kwamba hakuna mtu ambaye anaweza, wewe ndio unaweza. Vitu vya namna hiyo hakuna. Ilmu ni bahari, hakuna yoyote mwenye kuweza kumaliza maji ya bahari. Kam qala la adri ulul albab, mara ngapi wamesema watu mimi sijui hiki. Ni watu wenye ilmu nyingi tu na wana akili nyingi sana na utafiti wa mambo, lakini anakuambia kitu fulani hiki mimi sijui. La ilma indi laisa aiban qauluha, kusema sina ilmu ya kitu hichi sio aibu kusema, sio ujinga.
Sio ujinga.
Alaibu bas, alaibu an yufta bighairi sawabin, maajabu ni kutolea fatwa kitu ambacho bila kukipatia na bila kukijua katika mazingira kama haya.
Sema tu mimi hiki sijui.
Sasa Mungu anasema wala takfu ma laisa laka bihi ilm, usije ukalitolea fatwa jambo ambalo maarifa nalo wewe huna.
Hauna
Tuulize sisi tunaokaa katika debate, tunaosoma vitabu mbalimbali, haleluya maana yake nini?
nini?
Alafu uone maana ya shekhe wa mkoa ni nini. Alafu baada ya shekhe wa mkoa kuyasema yale ndani ya kanisa, tumechukua watu watatu wameslimu kwa kauli yake, alafu wewe unasema yani kampwekesha Mwenyezi Mungu, watu wakaona kama ndio hivi, kwa nini tusiende? Alafu wakaja pale kina Said Juma Kinyogoli, kina Shafi, kina Babu Mazinge, kina Sheikh Rashid Pilingu, kina Maulana, kina Sheikh Bweta, wakaja pale wakatoa ilmu safi kabisa, watu wakajua ala, kumbe ile haleluya ndio inakwenda sambamba na matendo ya Nabii Isa ya kusali sala tano, kusujudu, kuingia misikitini, kutoa ilmu na mfano wa hayo.
Pilingu.
Bado wewe unapinga katika hali za namna hiyo? Ah, jamani, basi hata kama kuradi kwenye basi ndio turadi radi tu. Hata kama mtu akipatia basi atafutiwe makosa tu, ili mradi tu avurugwe. Hata kama unamchukia mtu bana, sio hivyo, sio hivyo bana, sio hivyo.
Sio kuchukia hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
Na mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusufu Diwani TV Online, Shekhe Diwani amekataa kwamba hapana, hakuna radi radi kama hivyo hapa, hakuna elimu. Kikubwa ni wewe kuendelea kufuatilia darasa hizi, na najua Shekhe Yusufu Diwani amekujuza mambo mengi mazito. Hivi ndivyo tunavyotaka bwana, japo ndio tunaradiana radiana, lakini basi hata au matemate wa kielimu basi uwepo. Umeona Google Bahari amezungumzia neno lile lile la haleluya lilikotoka asili yake linaturudisha wapi? Watu wame embrace in Islam, wameingia katika Uislamu kwa maneno ya Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Shekhe Alhadi Musa Salim. Alafu nikwambie tu Shekhe, wewe mtoto wa Bacho, kwamba wewe umjui Shekhe Alhadi. Huyu ni mwanachuoni, ni mwalimu wa hoja. Alhadi anajua hoja, usifikiri kakurupuka. Alianza kwenye hoja muda mrefu sana. Jiangalie, unaweza ukakatika kichwa. Mimi nikwambie tu kwamba wewe mtazamaji, darasa hii bado kuna mambo mengi nataka Shekhe Diwani aendelee kuyadadavua. Shekhe Diwani nataka hivi kwa sababu moja.
Tayib,
Moja katika maneno yake huyu kijana wa Kiwahabi amezungumzia kwamba yeye na wenzake wamekuja kubatilisha. Wamekuja kubatilisha.
kubatilisha
Mimi nafahamu inna Allaha sayubtilu, mbatilishaji ni Allah.
sayubtiluhu,
Sasa huyu bwana yeye kumbe wanakaaga na wenzao, kazi yao wanaamua sasa ili tulibatilishe, ili tulihalalishe, ili tusuluhishe, ili tubatilishe.
ili tusuluhishe, ili tubatilishe.
Sasa hapa na mashaka, lakini haya nitakuwa naye mwenyewe Google Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Neno la haleluya kwa mujibu wa Qur'an na Sunna liko sahihi. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim yuko sahihi na watu wameingia katika Uislamu kwa neno lake, amempokesha Allah tabaraka wa taala. Google Bahari ni kuage tu kwamba Allah akifanya wepesi hili neno la kubatilisha na kadhalika, kuna maneno matatu ambayo haya nimeweka kiporo siku ya leo, sikuulizi, ila nikipata fursa nitakuuliza, kwa maana kwa sababu yeye alisema kwamba mlango upo wazi kwa yule ambaye anaweza akatetea, na alhamdulillah tumempata mtu ambaye yeye ameingia katika ule mlango au uliokuwa wazi, ametetea na ameufunga, ila amesema Sheikh Diwani, ukirudi na yeye atarudi.
Sahih.
Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.